Naam, mtazamaji wa Nyikani TV Africa, asante kwa kuendelea kutuamini na kututazama. Na leo ni siku nyingine tena ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2025. Nafahamu kabisa kwamba jana, naamini wengi tumekesha nao tukisubiria CPA Amos Gabriel Makalla ambaye ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi ama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, ambaye tangia jana saa 11 jioni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025 alitarajiwa kuwa mbele ya waandishi wa habari na kueleza nini ambacho kimeamuliwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ambapo mpaka kufikia nyakati za giza, nyakati za usiku kabisa, hakuna ambacho kilikuwa kimeelezwa kwamba labda kwa nini saa 11, lakini ukifuatilia tangazo lililokuwa limetolewa mwanzo lilieleza wazi kwamba jambo hilo la kutangaza majina ya wagombea wa nafasi za ubunge katika majimbo mbalimbali hapa nchini Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, yani kwenda kwenye kura za maoni, kwamba alisema ni kuanzia saa 11, ingawa kusema moja kwa moja kwamba ni saa 11, lakini tangazo ambalo lilikuja usiku ni kwamba huenda kungekuwa na zoezi hilo kufanyika leo saa 4 asubuhi, lakini mpaka sasa ni majira ya saa 7 za mchana kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Makini tuliambiwa kwamba baada ya nusu saa hivi au dakika 45 hivi angekwisha fika mbele ya waandishi wa habari katika ukumbi huu, lakini bado hajafika. Tunatarajia kwamba atafika muda wowote, kwa sababu angalau leo zipo dalili ambazo zinaonyesha kwamba huenda Chama cha Mapinduzi kikafanya kile ambacho kinatarajiwa na Watanzania wengi, na Watanzania wengi wanafuatilia mchakato huu wa kupata majina ya kwenda kwa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kura za maoni, ili mmoja wapo apatikane kwa ajili ya kupeperusha bendera ya CCM kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025, na hatimaye wawe wabunge na madiwani. Lakini baadhi wanatarajia sana ama matarajio yao makubwa ni kuona, je, licha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kukitumikia chama hicho kwa muda mrefu, lakini wapo ambao wametoka kwenye vyama vya upinzani, hususani wale wabunge waliokuwa ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao walijiunga na chama cha CCM ama Chama cha Mapinduzi na kuchukua fomu kuwania nafasi za ubunge katika majimbo ambayo waliyachagua. Na kwamba je, kamati kuu imefanya nini? Imewabwaga makada wao ambao wanakisherekea kila siku na kuwachukua hao ama la? Ndicho pia baadhi ya wengine wanakisubiri kukisikia ama kuona nini maamuzi yamechukuliwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, kujua je, majina hayo yamerejeshwa ama hayajarejeshwa? Yaani je, ni miongoni mwa wale watakaorejeshwa ama si miongoni mwao? Na nini ambacho baadhi ya wana CCM watakuwa wanafikiria katika jambo hilo? Lakini CCM imekuwa ikisema siku zote kwamba mwanachama ambaye anajiunga leo na ambaye alijiunga mwaka 1977 wote wanakuwa na haki sawa ndani ya chama hicho. Hivyo tutarajie mengi ambayo yataweza kuibuka baada ya majina kutangazwa. Mtazamaji, labda nikuombe tu kwamba endelea kuwa nasi na asante sana pia kwa kuendelea kutuamini Nyikani TV Africa. Na baada ya kufika CPA Amos Makalla, na tutafahamu mbivu na mbichi, ambapo tutafahamu majina ama tutafahamu utaratibu wa utangazwaji wa majina hayo ya wagombea wa ubunge ama majina ya wagombea waomba nafasi ya ubunge kwenda kwa wajumbe kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni. Mtazamaji, sasa tuelekee moja kwa moja kutazama zaidi, lakini naomba kwa muda huu kwa sababu wewe ni mtu wa thamani sana kwetu, tunakapokuwa tayari ama CPA Amos Makalla atakapoingia katika ukumbi huu wa mikutano mbele ya waandishi wa habari, tutakuletea matangazo haya kupitia hapa Nyikani TV Africa. Tafadhali endelea kuwa nasi na asante kwa imani yako kwetu. Karibu.